Mtazamaji, kama ilivyoada kila siku ya Jumatatu tunazungumza masuala ambayo yanagonga vichwa vya habari. Na hii leo mtazamaji, ni naye Jematia Sergon ambaye ni mwakilishi mwanamke kutoka kaunti ya Baringo kumzungumza mengi ndani ya KigodaChako usiku wa leo. Karibu sana kwenye studio zetu.
Nashukuru.
Unanieleza kwamba sijawalika wanawake kwa muda.
Nimechungulia nikapata kuwa wewe ni wale wako watu wanaume sana.
Ni mtu wa wanaume.
Lakini tunashukuru.
Asante.
Asante.
Sasa kesho ni siku kubwa sana kwa Kenya Kwanza. Kwa mara ya kwanza bajeti mtakuwa mkipeleka bungeni wiki hii. Kesho mswada wa fedha unawasilishwa pale bungeni.
Ndio.
Umejipanga kivipi?
Tumejipanga. Kwa kawaida mswada huwa inakuja kila mwaka. Lakini kwa huu mswada kuna utofauti kubwa kwa sababu iko na mpigo kwa sababu ya ile hali watu wameichukulia. Lakini hii mswada ni mswada mzuri ambayo serikali ya Kenya Kwanza imeonelea kuwa ni wakati muhimu kufanya ile maamuzi ya kusaidia Wakenya kwenda mbele, kupata makao ambayo ni bora, ambayo pia ni affordable au yanaweza unaweza kununua kwa bei nafuu au ya rahisi, na itasaidia kwanza kujenga nchi na kuwapa vijana wetu au Wakenya kazi kwa vitu vingi sana. Ndio kesho sasa ndio ile siku.
Kesho ndio mtajua kama nyinyi ni wenyeji ama mlikuja tu kusalimia bunge.
Sisi ni wenyeji na pia wenyeji wa bunge, kwa sababu ule mswada unapotiliwa pale kesho, tutakuwa tunajadiliana pande zote mbili, pande ya Azimio na pande ya Kenya Kwanza. Tutakuwa tunauliziana maswali, kama wale ambao hawajaridhika watakuwa na sababu yao na watatueleza kwa nini hawataki hii mswada ipitishwe.
Wabunge wa Azimio hata hivyo ambao wamezungumza na umewaona katika taarifa zetu, wanasema kwamba spika ambaye alichaguliwa na Kenya Kwanza kuingia kuwa spika aliwafurusha nje wiki jana, ndiposa wasikue kwenye bunge wiki hii.
Nimewaona wakilalamika.
Ni ukweli? Wewe kwa maoni yako, wanasema ni kwamba ilikuwa njama ya kuhakikisha kwamba hawako.
Hapana. Na ilikuwa njama. Mimi mwenyewe nilikuwa bule bungeni wakati ile sarakazi ilipokuwa ikianza. Nilikuwa nimeketi na spika alikuwa anawazilisha hoja fulani ya ule Sabina Chege.
Sabina Chege.
Na punde sipunde nikaona dada wenzangu Millie Odhiambo pale na Rosa Buyu wakimwendea mwenzao katika ile mrengo na kumpiga na kumvurusha, ikawa ni vita. Lakini sasa kwa sababu ya nidhamu ya bunge na ile sheria za bunge ziwe zinakuwa zimeangaliwa kwa makini, kwa sababu bungeni au bunge ni chumba cha sheria. Na sababu gani? Kwa sababu it's an honorable house. Na walifurushwa kwa sababu walileta tabia ambazo asifai kule bungeni. Asikuwa kwa sababu ya bajeti. Na hata hivyo ningetaka sana wawe pale tuweze kujadiliana na tupige msasa hii
Mswada.
mswada ili tuelewe, kwani kuleta mfumo ambaye inaweza saidia Wakenya wapate nyumba bora au tofauti ya makao haitakuwa shida. Lakini mimi najua hata wale wa Azimio kama ni kwenda kupiga kura pia hawa watapiga. Ndio.
Millie Mabona anajulikana sana sababu huwa analeta hoja nzito sana bungeni.
Yeah. Ndio.
Anasema ni sababu anajulikana anaweza kusema mengi pale bungeni na akaweza kuwatimua wana Kenya Kwanza, ndiposa ametupwa nje
Na napokumbuka vizuri, yeye alitimuliwa kwa sababu aliamkia mwenzake na kwenda kumpiga kwenye kiti chake. Najua wako na shida zao kule katika chama.
katika chama.
Lakini hiyo haiwezi kuwa sababu moja. Kwanza sisi wamama ilikuwa aibu sana kuangalia mama mwenzangu akienda kupiga mama mwenzake. Kwanza nyinyi mmekuwa kwenye wakati mlikuwa mnaomba kura mlikuwa mrengo mmoja. Naamini kuna vile mngeweza kaa chini na mtatue hizi shida kuliko mwilete ile sarakazi ambayo ilikuwa ya aibu sana. Kule bungeni tulikuwa na watoto ambao wamekuja kusherekea au kuangalia vile viongozi.
Walikuwa pale juu.
Ndio hiyo. Na sasa tunaona hapo wanarushiana vidonge vya maneno, hali ilikuwa hali mbaya sana. Lakini hiyo pia haiko sababu ya spika kuwaondoa ati kwa sababu ya hii mswada.
Hii ilikuwa kwa sababu ya tabia ambazo zilikuwa zimejitokeza kule bungeni. Lakini mswada itakuja, tutapiga msasa vizuri na tutapitisha kwa sababu ni mswada mzuri. Itasaidia.
Unakubaliana na Azimio kwamba Sabina Chege amewasaliti wanaazimio?
Inategemea, kwa sababu hii sisi tuko kwa demokrasia. Wakati Sabina hajajiunga, amependekeza kufanya kazi na serikali wa Kenya Kwanza. Lakini pia na kwa upande wa Azimio wako na ruhusa yao, lakini hiyo ruhusa haifai kuwa inatuletea sisi shida kufanya kazi. Hizo shida wangeweza kutatua pale nje, wakuje chumbani bungeni wakiwa tayari kufanya kazi, kwa sababu kule bungeni ni kazi ya wananchi. Mimi nikiwa bungeni, ilhali nafanya kazi ya kuwakilisha watu ya Baringo, bado nawakilisha Kenya kwa jumla, kwa sababu ile mswada ilikuwa pale bungeni ilikuwa mswada ya bajeti, na ilikuwa wakati muhimu sana Wakenya waelewe ni nini iko kwa ndani ya ile bajeti. Na wakati huo kwa sababu ya ile vita na sarakasi ambazo zilitokezea, hatukukuwa na uwezo ya kuweza kujadiliana na kudebate mambo zaidi katika budget. Na ilipopitishwa, nikapata wale wenzangu pia walisema tungeomba kama ungekuwa na uwezo ya kufungua ile fursa ya kuangalia yale maneno yalikuwa bajeti, kwa sababu ni muhimu sana, kwa sababu bajeti ya Kenya haifanywi kwa sababu ya viongozi, inafanywa kwa sababu ya Wakenya waelewe ni nini wanatarajia katika serikali inayokuja.
Tuingie kwenye mswada wenyewe. Hii leo tunaelezwa kwamba tayari kamati ya fedha ambayo inaongozwa na mbunge wa Molo imepunguza 3% ile ya nyumba ambayo imeleta shida sana hadi 1.5%.
Ndio. Ndio.
Sababu wewe ni mtu wa Kenya Kwanza na nimeona UDA tayari washaweka na wasema kwamba hili limejadiliwa na viongozi na wamekubaliana. Ni kipi ambacho kiliendelea hadi wakapunguza?
Ni kwa sababu ya maoni ya wananchi. Wananchi ukiangalia kindani wanasema wako tayari kununua au kuchukua hii loni, sio loni, inaitwa nini, hii nyumba.
Kuchukua nyumba.
Lakini kwa sababu ya ile percentage walikuwa wanaonelea hata ikiwa chini bado watafanya kwa haraka. Lakini maoni ya wananchi ndiyo, na ukiangalia kwa kindani wananchi wako tayari kununua nyumba, kwa sababu ukiangalia maisha ya Kenya au maisha ya nchi yetu ya Kenya kwa sababu ya ukuaji. Kwa sababu ukiangalia mimi nilibahatika kufanya kazi katika jumuiya Kenya nikiwa mbunge wa Jumuiya Mashariki.
Kwa mbunge wa EALA.
Kenya ndiyo nchi ambayo inategemewa sana kwa vitu vingi. Ukiangalia makao kwa nchi yetu ya Kenya, sana sana Nairobi, inafaa kuwekwa hali ya yale ya juu, iweze kuwa na uwezo ya ku-accommodate ama kuchukua watu kwa wingi, kwa sababu kwa takribani miaka pengine 10 ijayo watu wengi watakuwa wanaishi kwa jiji au watakuwa wanaishi kule mashinani. Na hivyo basi tuko pia na katuzi. Tuko na katusi ambayo ziko kwa Kenya. Kwa kila katusi utapata jiji ya yale ile headquarter yenyewe, jiji ya kama ni Baringo ni Kabarnet kwa mfano. Hiyo jiji ya Kabarnet inakuwa kwa haraka sana. Ukiangalia mwaka 10
Miaka 10 iliyopita na sasa.
ukipiga na kwa sasa kuna tofauti mingi sana, kwa sababu wananchi wanapenda kwa sababu kuishi jijini kwa sababu ya ile amenities wanapata. Unaweza pata maji, shule iko karibu, hali ya usalama itakuwa haitaathirika kwa sababu na vitu vingi ambao inakuja kwa sababu jijini.
Kutokana na kuja jijini. Lakini wanaazimio wamepinga sana, hata si hiyo 3%, 3%. Hata hii 1.5 wanasema hawataki, sababu swala la uchumi humu nchini, uchumi wa Kenya hauko mahali ambako wanasema inastahili.
Wamepinga. Kwani?
Je, ni wakati ambao ni mwafaka kuleta hii asilimia kumkata yule ambaye ni mfanyakazi, au mungesubiri wakati uchumi unawiri kidogo?
Uchumi inanawiri wakati gani? Uchumi inanawiri wakati unaifanyia kazi. Ningependa kusema sidhani kama wale wenzangu wa Azimio wanakataa. Ni kwa sababu tu hawana uwezo ya kutekeleza hii jukumu ya kupitisha hii mswada, kwa sababu hao wako kwa mrengo ya upinzani. Ningependa kusema hivi, ukiangalia kuna video mingi ambazo zinazunguka ambao unapata ule mkubwa wao kinara wa Azimio Raila mwenyewe akisema na akipigia debe hii mfumo ya vyumba ambazo serikali za bei rahisi.
Kinara wa Azimio Raila Odinga. Za bei rahisi.
Na ukisikia kwa kindani pia wako tayari kununua, wako tayari kuchangia. Kwa sababu gani? Hamna sababu ya, kwa sababu kama ni mrengo unaitetea, uitetee kwa sababu unataka kusaidia. Na kusema hali ya uchumi iko mbaya, sio Kenya peke yake. Na hali ya uchumi inatokana na vitu vingi, haitokani kwa sababu Kenya Kwanza imekataa kufanya kazi. Kwanza Kenya Kwanza inajaribu sana. Ukiangalia kwa ile mswada na bajeti, ile udadisi ya bajeti, utaangalia Kenya Kwanza imechunga sana wananchi na inajaribu kuleta ile inaitwa production levels ya kuchukua pembejeo waipunguze kwa nini ushuru, bei zao.
Bei.
Wametoa ushuru kwa vitu vingi sana ambazo zinaweza kujenga mwananchi. Sisi kama Kenya Kwanza ambao tunaongozwa na rais wetu William Ruto, tunaangalia Kenya sio kwa sasa, kwa baadaye na siku zijazo. Mimi nikiwa kiongozi kwa sasa, kutakuwa na kiongozi anaweza kuja, atakuja nyuma yangu baadaye, pengine miaka zijazo. Na mimi ile kitu nitafanya au ile juhudi nitafanya kubadilisha Kenya sasa, ni wakati yangu kufanya hivi. Na zaidi ni kubadilisha maisha ya watu. Na sifanyi kwa sababu nataka kuwa mwenye ambaye nachukua inaitwa nini benefits ama kufaidika. Ninafanya pia kufaidisha ule atakuja nyuma yangu.
Tusalie hapa kwa nyuma yako. Tusalie hapa kwa nyumba hizi za bei nafuu. Mnasema kwamba hapo awali kabla sasa muiteremsha hadi 1.5%. Ikiwa wewe mbunge unasema unalipwa tuseme milioni 1, unakatwa shilingi 2,500, tuseme
Tuna lakini sio kweli hatulipi milioni 1, tuseme.
800,000 ambazo mnalipwa 2,500.
Haya.
Yule jamaa ambaye analipwa shilingi 100,000 alipe hizi. Mkenya wa kawaida anajiuliza, mbona mbunge atoe hizi hela? Mbona asilipe hii 3% ikiwa mzima mzima? Mbona wakatizwe tu aambiwe mwisho ni 2,500? Mbona usilipe 20,000 kusaidia serikali yako?
Niko tayari pia. Niko tayari pia, ukiniuliza mimi niko tayari. Kwa sababu gani? Nimesema hapo awali kuwa kazi yangu kama Mkenya kwa sasa sifanyi kwa sababu yangu, nafanya kwa sababu ya wale ambao wanakuja baada ya kwangu, pengine watoto wangu, watoto wa wangu na kadhalika. Na ukinikata mimi kwa sasa, kwanza ni mwezi unanikata, si ndio? Na ukiangalia kila mwezi kama mradi nitapata nyumba ambayo itaniwezesha niishi na ni yangu, niko tayari kukatwa. Hata ukiongeza iwe asilimia kama 4 ama 5, lakini mradi. Kwa sababu gani?
Nasema bunge tu mkatwe 10%.
Vyumba sijasema, nasema kwa sababu gani? Kwa sababu ile dhamana nitapata nitakuwa bora kuliko ile ninaweza jinyima kwa wakati huu. Ukiangalia ile kodi watu wanalipa kwa Nairobi sasa, iwe na nyumba ya rumi 3 au 2, naamini sana watu wengi hawalipi chini ya 20,000 au tuseme 13,000, 10,000 hivi. Lakini wewe umeulizwa uweze kuwekeza 2,000 kwa mwezi. Ni kuomba kama serikali ujinyime kwa minajili ya siku zijazo. Na ninafikiri hiyo pia inasaidia, kwa sababu wakati mwingine hata kama uchumi ni mbaya, hata kwako mwenyewe unaweza kuwa na shida wewe mwenyewe unajinyima. Mara mwingine unaweza omba kwa ndugu yako, lakini baadaye ukishapata unaweza regeza. Na hii pesa haiwekwi kwa kama inaitwa nini, loan au inaitwa consolidated, na itakuwa inatumika katika ile hali ya
Tumalizie na mswada huo. Azimio anasema mkipitisha maandamano.
mazoea maandamano. Lakini kwa sasa maandamano inakaa kufanya nini? Na maandamano sisi kwanza, wale ambao wanaandamana hawa wakatwi, kwa sababu wengi wao hawana mshahara.
Naam.
Yes. Sasa kwa nini wewe uandamane? Na tunajaribu kusaidia. Mimi nakatwa hapa na siendi maandamano. Na najaribu kuwewe upate ama ufaidike, ujengewe nyumba. Na pengine hiyo nyumba mimi sitaishi. Lakini iwapo ni kama maandamano, kwanza wakati huu by the way tutataka kuangalia shida ya wale wenzangu wa Azimio wako na nini. Hawataki waendelee, au wenyewe wakipewa nafasi hawafanyi. Tulikuwa kwa Uchaguzi kila mtu alikuwa naomba kura, sisi tuka Mungu akatubariki tukapata kiti. Sasa wewe kwa nini uvuruge mwenzako? Kwa sababu wewe pia ng'ang'ane wakati itakapofika
Unaambiwa wasubiri 2027.
32.
Sasa tuzamie swala ambalo najua kwa kimombo wanasema you are passionate about.
Yes.
Pale Baringo nimekwenda mimi mwenyewe. Na Baringo si kuzuri. Majeshi yametumwa, lakini wenyeji wanasema kwamba kazi bado haijafanywa.
Ndio.
Wewe kwa maoni yako unamweleza Kithure Kindiki waziri namna gani?
Mwanzo mimi ninapokaa hapa nataka kusema kwanza ni asante kwa serikali, kwa sababu siwezi sema mambo yako vile yalivyokuwa hapo awali. Iwapo ilhali bado mambo yako sio hali ile tunasema 100%, lakini hali iko afadhali. Na tunashukuru sana rais kupitia waziri wake ambao wamefanya vile wanaweza. Tukumbuke kwamba shida hili au janga hili imekuwa kwa muda mrefu sana. Imekuwa zaidi ya mimi nilizaliwa kama hii jambo nilikuwa nasikia. Tulikuwa tunasikia kwa mbali hadi ikanifikia mpaka mimi mwenyewe nikakuwa mwadhiriwa. Lakini sasa kwa wakati nilipokuwa
Umeathirika kivipi? Hapo hatujajua.
mimi nimesaliwa eneo inaitwa Harabal. Harabal ndio gombe ambayo wale wahalifu
Wanajificha.
wanaishi, wamevurusha kila mtu. Hawa ndio wale wanakaa pale wanakuchungia ng'ombe kwako. Yaani wewe umeondoka, wameishi kwa shamba yako, alafu yale mifugo yako ndio hao ndio wako nayo. Lakini kwa sasa ukiangalia hiyo eneo kama eneo fulani inaitwa Karon ambao ilikuwa mahame kabisa na ilikuwa hatari. Kwa sasa unaona watu wameanza kurejea nyumbani. Kwa Kasela hapo watu wanaanza kurudi kwa mashamba zao, ilhali bado maisha ni ngumu kwa sababu ulikuwa umefurushwa kwa muda, hauna chakula, hauna mbele nyuma. Lakini tuna at least kwa sasa tunasema tuko na hali ambayo tunasema ni amani. Hata watoto pia wamerudi shuleni. Mimi mwenyewe nimetembea kule nimetembelea shule ya Kapindasum wakati fulani, tukapata wale askari wanafanya juhudi wanawezavyo kuhakikisha kuwa watoto wanasoma, sababu na tunajaribu sana vile tunaweza kama viongozi pia.
Ninajua. Kuna wakati majuma mawili matatu yaliyopita wenyeji wanasema kwamba operesheni imefeli. Kwako sijui kama unaona kana kwamba imefeli ama bado inaendelea vile ambavyo inastahili, au wanastahili kuongeza nguvu zaidi.
Siwezi sema inaendelea vile inastahili, kwa sababu ungenipa mimi uwezo ningetaka kufanya kwa zaidi, kwa nguvu kidogo.
Zaidi.
Lakini ninaamini serikali pia iko na uwezo ya kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo pia wanaziangalia. Kuna wale tunataka kuwarudisha, wakifika pale hawana pale makao pia. Sasa unaweza kuwapeleka watu pale na hautakuwa na uwezo ya kuwasaidia kwa sababu umewaweka bado hakukuwa na mvua wakati huo na kadhalika. Lakini kwa ile juhudi wanafanya siwezi lalamika sana kwa sasa. Naweza sema hali inarudi vizuri, na tunatarajia wakiendelea wale wajeshi wakiendelea kufanya hizo zoezi ya kuondoa wale wahalifu kwa furuga, na ninaomba sana waweze kuwaondoa hata kama ni kuwashika ama kuwaua wale ambao wanasumbua watu, kwa sababu hawa ndio sababu tuko na hii hali. Tusipotibu sasa, mtu anayeua mtu anafanyiwa nini?
Umesema kuwaua.
Au sheria basi.
Sheria ipo.
Na ule hata ule ambaye ule mwanajeshi ambaye pia anakaribia pia anauliwa. Kama kuna njia ya kuondoa kwa vyovyote vile waondolewe. Kwa sababu gani? Kenya au sehemu ya Baringo kama hiyo lazima iwe na amani, kama kwa sababu nikiwa kama mbunge wa sehemu hiyo, nataka nchi ama watu wangu wa Baringo waweze pia wao wapewe sehemu ya maendeleo, kwa sababu sisi tunaongea maisha. Mimi nataka kurudi kwangu, na kuna mwingine anataka hela ya kupeleka barabara. Mimi sijaongea kwa sababu ya barabara, naongea kama maisha yangu hata nitakuwa ninaweza kufika kesho. So mambo kama hayo ndio tunaona serikali inajaribu. Sitaki kulalamika sana, lakini bado kwa wakati yangu nakutana na waziri pale, naongea na rais wakati mwingine, namwambia rais, tafadhali bado mambo yako hivi na hivi, na anasema tunajikaza, kwa sababu hii mambo pia ilikuwa imechukua muda sana. Na wakati kitu imekuwa kwa muda, inachukua muda pia kuiondoa.
Sasa tabu ambayo tuko nayo ni baada ya hii hali ambayo inaanza kurudi, tunapata wale wajane wamekuwa wengi, kwa sababu wengi wao wamepoteza mabwana. Tunapata watoto ambao ni yatima wamekuwa wengi sana. Sasa kwenda shuleni karo hamna, hata ile hela kidogo ambayo ile ya wakilishi ya hapana ngafi ya kwangu.
Ya CDF.
Nimejaribu, lakini kwa sababu ya ile idadi imekuwa mingi sana. Wale wajane ambao wako wengi au hawana uwezo ya kwenda mbele, chakula ndio hiyo. Na nilikuwa kidogo tumeanza kupata njia ya kusaidia wale wananchi ama wamama tuweze kufanya hata irrigation. Mimi nitachukua muda ninunue ile generators pamoja na zile mashine za kusaidia kupump maji.
Mashine.
Tuko na maji ya Lake Baringo, tuko na ingine ya lake inaitwa 20.
Na kwa nini haya maji hayajatumika na yako?
Haijatumika kwa sababu ya sehemu vile iko. Inahitaji kitaalamu ya kuweza kuondoa hiyo maji ama kupump hiyo maji. Sababu ni mengi, alafu iko deep, alafu kwa muda mrefu hatujawahi tumia. Sisi tulikuwa tuna watu wa kutumia mvua. Hatuna sana sana tunapata mvua ya kutosha tunalima, lakini wakati sasa tunaona itakuwa vyema tuweze kupanua eneo hiyo iwe ya shamba, tupande hata nyanya kwa wingi, tunapanda tikiti maji, sisi ni watu wa ama vitunguu, na tuweze hata ikiwezekana tuweze kuweka kiwanda kidogo ambayo inasaidia wananchi waweze kujiuza.
Kuna wale ambao wanasema sababu kubwa, na mnasema kila siku, ni kwamba shida ni pale Tiaty.
Yes.
Lakini wenyeji wa Tiaty wanasema watoto wetu hawana mahali pa kwenda shule. Unahisi kwamba ukosefu wa masomo, ukosefu wa maendeleo umechangia kwa sehemu kubwa kuendelea kuwa na majangili ambao wanavamia wenyeji wa Baringo?
Mimi naongea kama kiongozi wa Baringo. Na mimi nilikuwa mmoja wao wa wale walikuwa wana msimamo
Mkali, hata umepelekwa mahakamani.
mkali sana. Kwa sababu nilikuwa natia shida zangu sana kwa hiyo eneo la Tiaty. Kwa sababu gani? Ni ukweli hamna maendeleo. Na ukiangalia kwa ujumla Baringo pia haina maendeleo sana. Lakini upande wa Tiaty ukiangalia sehemu hiyo imejitenga. Siwezi sema wametengwa kwa sababu kuna pesa za CDF. Tuko kwa miaka 20 baadaye. Na ukiangalia pesa za CDF kwa wale wajumbe ambao wamekuwa ndio imesaidia kwa upande wa elimu, mabarabara na vitu vya. Na wale na Tiaty pia imekuwa na hiyo hela tangu hapo awali. Kwa nini hawa wasiulizwe hizi hela zimeenda wapi? Kwa sababu gani? Mbunge wa Baringo South ama mbunge wa Baringo North anapojenga shule yao zinaenda wapi? Na hizo rekodi tungependa pengine kwa muda ambao zinakuja tuiangalie. Pili, hii tabia ni tabia za kijamii. Wewe kama mkazi wa kule Tiaty unajua shida ni kuiba ng'ombe. Hata mimi kama sijaenda shule siwezi amka asubuhi kwenda kuiba au kuua mwenzangu kwa sababu sijaenda shule. Haimaanishi illiteracy doesn't make me go and steal or kill people because I'm very illiterate. Hata wale wengine pia wako na wale hawajaenda shule, lakini hawaamki kwenda kuibia au kuvunja na kuvurusha watu kwa sababu hawajaenda shule. Tabia ni hii, wewe ukiiba unasherekewa. Wewe sasa umekuwa ndio hiyo.
Mila na tamaduni
Lakini hizo mila na tamaduni zimepitwa na wakati. Lakini wale wengine ambao wanashikilia sana ni wale viongozi. Kwa sababu gani? Hawajawahi gemea hizi shida. Kwa sababu ukiangalia sana wakati mwingine kwa sababu ninatembea na ninakutana na wale upande ile. Pia hawa siwezi sema hawajapata hizo shida. Kuna wale pia waathiriwa ambao wamekuwa upande ule wa Tiaty na wamepata shida.
upande ule mwingine. Lakini mheshimiwa, kila siku nawasikiza mnasema viongozi viongozi, lakini hamtaji ni viongozi.
Mimi nishataja.
Mbona umetaja na ukapelekwa mahakamani sababu ya hilo? Mbona msimueleze tu rais? Sababu tunajua anapata taarifa za ujasusi. Mbona msiende kwa rais mseme huyu mtu mbona asikamatwe? Rais ni wa Kenya Kwanza.
Nishamwambia. Pengine ujasusi bado inaendelea. Kwa upande wangu na mimi nitasema.
Unasema rais hajachukua.
Lakini wale vyombo vya kufanya hiyo kazi na kutafuta ile evidence na kadhalika wako pale, kwa sababu shida ya uhalifu ni kama mfanye unapofungua kioski ya kwako.
Nikifungua kiosk leo niuze mikate kila siku, inamaanisha niko na wateja. Nikiiba ng'ombe kila siku, kuna wateja.
Kuna wateja.
Yeah. Na hiyo tabia, kwa sababu gani? Tabia ikihusishwa kwa jamii, ni jamii hiyo hiyo ndio itajikakamua na iondoe hiyo tabia. Kwa sababu nataka kukupa mfano.
Sababu tunamalizia. Swali langu la mwisho. Watu wanasema kumetulia sababu majangili wamehamia nchi jirani.
Kuna uwezekano
Kwa hivyo watarejea iwapo majeshi wataondolewa.
wanaweza rejea, au hata wakati kama sasa hivi watakuwa around, watakuwa tu hapo humo humo. Lakini ile kitu nilikuwa nasema, hata kama serikali itafanya bidii kuondoa kwa vyovyote vile tabia ambayo iko kwa jamii au hiyo society community, lazima ibadilike, kwa sababu hao wenyewe lazima wagemee shida.
Kwa dakika moja.
Tulipokuwa na shida za Mungiki, jamii ya Wakikuyu ndio wenyewe walisema imetosha. Tukawa na shida ya Al-Shabaab kule Wasomali. Wasomali wale ambao walikuwa wanafurusha wanaua wale ambao si Wasomali na kadhalika. Somali community ambao ndio wenyewe walisema hii maneno hatutakuwa tunahusishwa, itoshe.
Itoshe.
Hivyo hivyo nauliza wale wenzangu kutoka Tiaty, Wapokot, wajitokezee wagemee hii shida, kwa sababu hii shida inawahusisha hiyo jamii. Na hivyo kwa hali yao kidogo kidogo tutakuwa na hali ya usalama na Baringo itakuwa sawa.
Shukran sana. Mwakilishi mwanamke wa Baringo Jematia Sergon ananieleza kwamba yeye yuko tayari kumweleza rais kila siku kwamba hawa ndio watu ambao wanahusika katika wizi wa mifugo. Anasema shampa rais majina ya wale viongozi. Rais, ni wakati wako wa kutenda. Mimi naitwa Frederick Mwitiriri, asante sana kwa kutazama KigodaChako. Uwe na usiku mwanana. Taarifa zetu zinaendelea mwendo wa saa 3 na lugha ya King'eng'e, lugha ya Kizungu. Usiende mbali, usiku mwanana. Asante sana.